Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yetu hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kukifuatilia ama kukisikiliza kisa chetu kinachopendwa zaidi katika dunia, kinachopatikana kwa jina la UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA. Na leo tupo katika sehemu ya 77. Leo tutaendelea kuitazama rasmi sehemu ya 77. Lakini kabla tujaangalia sehemu ya 77, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako kusubscribe kwa sababu hutojutia. Kuna visa vingi vizuri vinakuja hivi na vingine. Kisa hiki cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA hakipatikani popote duniani isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Japokuwa kuna watu hivi sasa wanatumia fursa hizi kuiga na wengine kujifanya wao ndo wamekutwa na haya mambo kwa ajili ya kutumia fursa za Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwachukulia tu vya kwao katika mifuko yao. Lakini mimi nawaambia hatuko hivyo. Sisi lengo letu ni kukufahamisha vita unaweza kupigana vipi na hawa majini, kama Allah alivyotuambia, alam ahadi ilaikum ya bani adam an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, kwamba msimchukulie shetani kama ni rafiki, fatakhidhuhu aduwa, mfanyeni ni adui huyu shetani. Kwa hivyo na sisi tunapambana na huyu adui yetu, ndio maana tunakueleza shetani fulani ana dalili hizi, anafanya kazi hizi, anaingia hivi, ukitaka kumtoa na kupigana naye kufanya hivi na vile. Lakini kisa kinachofuata baada hiki ni mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Tutaeleza ndani ya kisa hicho waganga wanavyodhulumu watu, baadhi yao, lakini si wote, wanavyoweza kudhulumu watu. Wewe unaweza ukaona ndo unatibiwa, kumbe ndo unadhulumiwa. Kuna watu wameingizwa kwenye uchawi baada ya kwenda kutafuta tiba kwa waganga wa kishirikina, lakini mganga akamuona huyu mtu ana nuru fulani, ana power fulani, akaamua kumuingiza kwenye uchawi bila yule mtu maskini kujua. Watu wengi wengi wengi, na wallahi kisa hicho kikisikiliza cha mganga nafsi iliyodhulumiwa, utajijua kwamba wewe ushashiriki uchawi mara ngapi kwenye maisha yako. Yaani kuna watu mmeshiriki uchawi mara kadhaa na hamjui kama wewe ushashiriki kumroga mtu fulani. Kuna mtu amekufa mtaani, dawa imepitia kwako, lakini wewe hujui kama yule mtu wewe ndio ulimroga na kumsababishia matatizo. Kuna mtu anaumwa hapo mtaani, wewe ndio upo umemroga, lakini hujui kumbe umetendeshwa nguvu katika namna fulani fulani. Haya yote tutakuja kuyazungumza katika kisa cha mganga nafsi iliyodhulumiwa. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa sasa na tuangalie kisa chetu nini kinasema. Hebu na tusonge mbele tuone kisa chetu kinaendeleaje katika sehemu ya 77. Lakini kabla ya kusonga mbele, ni vema kama tungeangalia kidogo pale tulipokuwa tumeishia ili tuweze kupata picha nini kinachoendelea baada ya hapa. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM akasema, yani alikuwa anaongea ABALQAASIM na Sheikh Ahdali mambo fulani hivi. Sasa ABALQAASIM akasema kumwambia Ahdali, akasema, akamwambia mzee wangu unamaanisha nini? Ahdali akasema, nitakufundisha kila kitu juu ya kupambana vita na majini, wanga, wanadamu wa kawaida, ili mimi usiniletee kesi zenu hizo. Hivyo basi, hiyo dua ni wewe mwenyewe ndio utakayoisoma. ABALQAASIM akasema, dah, kama ni hivyo sawa, mimi nilidhani umechukia kwa sababu nilikwambia sitaki kumuoa binti yako. Ahdali akakasirika sana, akasema kwa sauti kali sana, unasemaje wewe? Sauti yake ilikuwa ni kama simba dume mwenye njaa kali sana anaponguruma. Mpaka mama Ainama alitoka mbio na kuja ukumbini akija kudhani kwamba pengine mzee Ahdali amepatwa na tatizo lolote. Maana kikawaida mzee Ahdali akiongea kwa sauti hiyo, basi mara nyingi huwa akakutana na uadui. Mama Ainama akataka kumvamia ABALQAASIM akiamini labda kamfanyia uadui fulani, lakini Ahdali alimzuia. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Sheikh Ahdali alivuta pumzi akiwa kama aliyepandwa na presha hivi. Mama Ainama akasema, rijali yangu umekutwa na nini? Majini mara nyingi waume zao hupenda kuwaita rijali. Akasema, rijali yangu umekutwa na nini? Ahdali akasema, ABALQAASIM kaongea neno baya sana mpaka nimepaliwa na mate. Ainama akasema, ABALQAASIM, nini umefanya na nini umesema? Wakati ABALQAASIM anataka kueleza alichokisema, mara Shukairi akatokea na kusema, samahani wazazi wangu, Huko nje kuna wageni wa kijini wanahitaji kuwaona. Wanasema wana ujumbe maalum. Ahdali akasema sawa, nakuja. Ainama aliingia ndani na Ahdali alitoka nje kwenda kuangalia wageni waliokuja kumuona. Kulikuwa na majini wawili ambao wamekuja kumuona Sheikh Ahdali. Jini mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume. Jini hao wanaishi pamoja na wanadamu kama anavyoishi Ahdali. Walikuwa na kesi zao na ugomvi wao wa kifamilia, hivyo walikuja kwa Sheikh Ahdali ili awasuluhishe. Wakati Ahdali yupo nje anaongea na wale majini, Shukairia alimsogelea AbalQasim na kumwambia, ya Abal, nimesikia kila kitu ulichomwambia baba yangu. Unamaanisha unataka kunioa? AbalQasim akasema, la, hapana. Ila kuna siku nilipiga simu, mzee wako alipokea na kunambia kuwa anataka kuniozesha binti yake ambaye ni wewe. Hivyo nilikuwa namkumbusha, lakini sijui kwa nini alipaniki hivi. Sikuwa na lengo ya paniki. Shukairi akasema, pole sana, ila nikwambie, mara nyingi baba yangu akikutamkia maneno kama hayo aliyokuambia huwa mara nyingi anamaanisha. Sasa kama ukimkatalia, baba anajisikia vibaya sana. Kwa hivyo hata hiyo sauti aliyoitoa, hata huo ukali aliyokutolea, baba amekutolea kwa sababu amejua kwamba wewe unataka kumkatalia, ndio maana amekasirika sana. Na kushauri, mkubalie tu, mwambie nimekubali kumuoa binti yako. AbalQasim akasema, sasa nakubali vipi? Kwanza mimi tayari nina mke, pili wewe ni jini, siwezi kukuoa. Shukairi akasema, ama kuhusu kuwa mimi ni jini, hiyo hoja naweza kukubaliana nayo, kwa sababu mara nyingi majini huwa hawapendi kuolewa, yani wazee wa kijini huwa hawapendi mabinti zao kuolewa na wanadamu, na wala wazee wa kibinadamu huwa hawapendi majini wao, vijana wao wa kiume kuoa mabinti wa kibinadamu. Mara nyingi inakuwa ni swala gumu sana kukubalika, ila ikiwa jini ndiye aliyependa na ndiye aliyeanzisha uhusiano, basi hapo watakubali kwa sababu kijana wao ama binti yao ndiye aliyependa. Lakini sio kijana wa kiume au binti, kijana wa kibinadamu au binti wa kibinadamu, yeye ndo aanzishe mahusiano na majini. Kwa kweli hili jambo halikubaliki ujinini. AbalQasim akasema, Shukairia, kwani kuna mwanadamu anayeweza kuanzisha mahusiano na jini? Mimi ninavyojua siku zote majini ndo huwa wanawapenda wanadamu, wanawatendesha nguvu, hata kufanya nao jimai, hata kuwaoa, wanawaoa kinguvu. Utakuta mtu umelala, unaota umeoa, unaenda kwa waganga unaambiwa tayari umeoa, au unaota umeolewa, unaenda kwa waganga unaambiwa tayari umeolewa. Sasa leo ukiniambia kwamba binadamu anaweza kuanzisha mahusiano na jini, mimi sielewi anaanzishaje. Kwanza hawaonekani, hatuwaoni, wanaanzisha vipi mahusiano? Shukairi akasema, kiukweli wapo ambao huanzisha mahusiano. Mfano, utakuta mwanadamu anakwenda kwa mganga na kupewa dawa ya hawaswi za kuwaita majini, aidha majini wenye pesa au majini wa mapenzi. Sasa huyu kaanzisha mahusiano, endapo mahusiano yao yakashamiri mpaka wakataka kuoana, hapo shauri hilo linakwenda kwa wazee fulani wa kijini, aidha wa ukoo ule wa yule aliyoko jini au wa ukoo mwingine. Kisha ule uhusiano unajadiliwa. Ili ukubaliwe, lazima huyo mwanadamu awe na faida kwa majini. Yaani kama mwanadamu ndo kaanzisha mahusiano, basi awe na faida fulani kwa majini. Aidha awe ni mtu maarufu, majini wanaweza kumtumia kwa kazi zao, au awe ni mtu ambaye ametoka katika makoo ya kiuganga, majini waweze kumtumia kwa kazi zao. Kwa hivyo awe na faida kwa majini. Yaani kama wanaweza kumtumia, vinginevyo ni ngumu. Na kama mwanadamu huyo atalazimisha, basi majini wanaweza wakamtenda kitu kibaya. AbalQasim akasema, kwani mtu akitaka kuita jini au awe mpenzi wake au awe rafiki yake wa kawaida au awe jini anampa pesa tu, afanye nini? Shukairi akacheka kisha akasema, bas, najua unasoma masomo mengi sana kwa baba yangu, lakini somo hili hutosomeshwa kamwe, katu abadan. Lakini mimi nitakufundisha somo hilo, maana naamini baba hawezi kukufundisha, ila mimi nitakufundisha namna ya kuweza kumwita jini umtakaye. AbalQasim akasema, nimevumilia mengi sana, naamini na hilo nitaweza kulisubiri na kulivumilia.
Shukairia akamfundisha Abalqasim namna ya kumuita jini yoyote amtakaye. Mara Ahdali alirudi kutoka kuzungumza na wageni wake, akamkuta Abalqasim anazungumza na Shukairia. Mzee Ahdali akahisi kuna kitu baina Abalqasim na Shukairia. Alimwambia Abalqasim, kuna kitu nataka tuzungumze. Ahdali alimnyanyua Abalqasim na kwenda naye pembeni, kisha akamwambia Abalqasim, muda wowote kuanzia sasa mimi nitapotea katika maeneo haya. Kwa ujumbe uliokuja, maana yake natakiwa mimi nikae uhamishoni, nikae mafichoni. Hivyo basi wakati wote naweza ukaja hapa usinikute, lakini nitakuachia simu yangu. Utakapokuwa unapiga wakati wowote simu yangu itakuwa inapokelewa, na isipopokelewa basi ujue pengine nipo katika mazingira fulani fulani. Lakini pia nakuhitaji wewe upunguze ukaribu na mimi, kwa sababu sasa nyumba yangu imeanza kutembelewa na majini kutoka katika kaya na koo mbalimbali. Kuna majini wengine ni wapuuzi na ni wapumbavu, wanaweza wakakukuta hapa wakakupenda, au wengine wakakufanyia kitu kibaya. Kwa hivyo punguza kuja kwangu. Endapo utakuwa na tatizo lolote, utanitafuta kwa njia ya simu, tutazungumza. Abalqasim akasema, Sheikh Ahdali, ni kweli sababu unazonipa za mimi kutokufika hapa, au bado umechukizwa na lile neno nilolisema? Ahdali akamwambia Abalqasim, nikisahau jambo sitaki kukumbushwa, maana kusahau ni kukumbuka ni mateso, kusahau ni faraja. Abalqasim akamuuliza Sheikh Ahdali, kukumbuka mateso, kusahau faraja, unamaanisha nini? Mimi napenda kusoma katika kila nukta ya neno linalotoka kwenye kinywa chako. Ahdali akamwambia, mara nyingi unaweza ukawa umesahau kitu fulani. Mfano, baba yako amekutuma kufanya kazi fulani ukawa umesahau. Muda ule ambao umesahau unaendelea kurelax na unapata amani kwenye maisha yako. Lakini muda ambao utakapokuja kukumbuka na muda ushapita, utaumia sana, kwa sababu ulitumwa kitu na mzee wako hukufanya na muda umeshapita, utaumia sana. Ndio maana tukasema kukumbuka ni mateso, kusahau ni faraja. Wakati mwingine kusahau ndugu yako ambaye kwamba alikuwa amekufa, mlikuwa mnapendana, ukimsahau kwako ni faraja, lakini ukimkumbuka anaanza kukutesa. Mara nyingine ukimsahau mpenzi wako ambao ulikuwa unampenda sana, mkagombana ama mkakorofishana, akaondoka ama ukakimbiwa, ukamsahau, kwako inakuwa ni faraja, lakini ukimkumbuka unaanza kuteseka. Kwa hiyo kukumbuka mateso, kusahau faraja. Kwa hivyo niache nisahau tafadhali, usinikumbushe. Abalqasim akaendelea kwa kusema, Ahdali akaendelea kwa kusema, pia naona kuna vita vikali mno mbele yako vinakuja. Nitakuwa na wewe katika kupambana vita hivyo, lakini nitakuacha endapo utaenda kinyume na yale ninayokueleza. Baada ya kuyasema yale, Ahdali akamwaga Abalqasim na kumwambia tutaonana kesho ama siku nyingine. Abalqasim aliinuka mdomo wazi akiwa anataka kama anataka kuongea kitu fulani cha ziada hivi. Kwa wakati anajipanga kama anataka kuongea kitu, Abalqasim akajikuta ghafla amepoteza fahamu. Mara akawa kama anaona yupo mahala hivi juu sana ya mawingu, anapaa huku akifurahia kutanua mikono, anacheza angani. Ghafla akajihisi kama anadondoka kutoka juu hadi chini. Abalqasim akajikuta kama anapiga kelele, lakini ghafla alipoamka akajikuta yupo kitandani. Kwenye ndoto yake wakati anapaa juu, alijiona anapaa pamoja na Sheikh Ahdali, wanaongea wakiwa wako angani, wanapiga stori, wanafurahia. Abalqasim alipoamka akajua hapa kuna mchezo umechezwa na Sheikh Ahdali. Baada ya kuamka, Abalqasim aliwaza sana juu ya hili. Kwa bahati kila kitu alikuwa anakikumbuka alichokifanya, alikuwa anakijua, ila alistajabu sana na kujiuliza, kwa nini Ahdali nilipomwambia maneno yale amepaniki sana? Abalqasim akawa anajisemea moyoni kuwa yeye ndiye aliyeniambia yale maneno, nilipomueleza amepaniki, hii inamaanisha nini? Akiwa katika hali ya kutafakari hayo, mara simu yake Abalqasim ikaita. Alikuwa anapiga ni mke wake Bi Leila. Akamwambia, mume wangu Abal, nakujulisha kuwa kwa kipindi hiki sitarudi kwanza huko, nina kazi nafanya, hivyo naomba ruhusa yako. Abalqasim akamwambia, Ni kazi gani hiyo nisiyostahili kuifahamu? Bi Leila akasema, Abal mume wangu, kuna kishughuli kidogo tu huku cha kifamilia, nimeona bora nimalize kabisa, kisha nitakuja baada ya kumaliza. AbalQasim akasema, sawa basi, kama vipi mimi nitakuja huko kesho kutwa ili nije kukuona, maana nimeshakumisi tayari mke wangu. Wakacheka kwa pamoja, kisha Bi Leila akasema, karibu sana mume wangu, usiwe na wasiwasi. Hebu tuachane na upande huu kidogo, tuangalie upande wa kina Kindiasi. Lakini huku AbalQasim ana safari ya kwenda Zanzibar. Tuangalie upande wa kina Kindiasi kidogo. Yusuf wote wawili walifikishwa kwa kina Kindiasi kwa ajili ya utambuzi. Kindiasi aliwauliza akina Abdul Aswad kuwa imekuwaje, mbona mmewaleta wote hapa? Abdul Aswad akamweleza kilichotokea na sababu ya kuwaleta pale. Ndipo Kindiasi akatoa maamuzi akasema, basi kama ndo hivyo, aitwe Malilo kwa ajili ya utambuzi, tutajua kama hapa nani wa kweli na nani muongo. Kumbuka ndugu mfuatiliaji, kuna Yusufu wawili. Yusufu mmoja alikuwa kule porini kwa kina Abanukhi, Maimuna Abanukhi, ambaye alikuwa amehifadhiwa kule. Walimuona akina Maimuna, baadaye wakaondoka. Baada ya kurudi wakamkuta tena, lakini wakagongana na kina Ozi. Kwa Yusufu yule sasa, walipogongana na kina Ozi ndo alichukuliwa akapelekwa katika ngome ya kina Kindiasi kwa ajili ya kuhifadhiwa, ili baadaye ifanyike utaratibu apelekwe kwa kina Nahir. Wakamchukua Yusufu yule aliyehifadhiwa akapelekwa kwa kina Nahir, lakini walipokutana nacho kule, mtihani uliotokea, Yusufu wote wakafanya vizuri. Kwa hivyo ikalazimika maamuzi wachukuliwe wote wawili waletwe kwa Kindiasi ili wakaguliwe, sasa ufanyike utambuzi mwingine. Kwa hivyo walipofika hapa, wote wawili wamevaa nguo sare, wana sura moja, wanaongea sauti moja, macho yao ya aina moja, yani kila kitu, rangi yao ni aina moja, hawajapishana popote. Kwa hivyo Kindiasi sasa alivyoletewa Yusufu wote wawili, ndio ameamua kuwatambua katika njia ambayo yeye mwenyewe ameipanga. Njia aliyoitumia kuwatambua, ameamua aletwe Malilo. Malilo ndo aje pale, yeye ndo afanye utambuzi wa watu wale. Sasa Malilo analetwa kwa ajili ya utambuzi. Maimuna Ababil aliingia ndani na kumchukua Malilo. Alipofika tu pale walipo akina Yusuf, ghafla Yusufu mmoja alionekana kumkimbilia Malilo. Na Yusufu huyu aliyemkimbilia Malilo ndiye yule Yusuf aliyekuwa huku kwa kina Kindiasi mpaka akachukuliwa akapelekwa kwa kina Nahir. Yani aliyekuwa amehifadhiwa kwa kina Kindiasi ndiye aliyemkimbilia huyu Malilo. Sasa wakati amemkimbilia alimwambia nini? Alionekana kumkimbilia Malilo na kusema, ah, rafiki yangu Malilo, mbona ulipotea kiasi hiki? Jamani, siku zote hizi uko salama kweli? Oh, nimekumbuka. Na Ozi je, yuko wapi? Kipenzi chako yuko salama kweli? Mbona uko peke yako? Ah, sijazoea kukuona peke yako bwana. Hebu nipe habari, Ozi binti Razi yuko wapi? Au mmeshavurugana? Muda wote huo huyu Yusuf alikuwa anaongea peke yake. Malilo anamtazama tu, amenyamaza kimya. Yaani Malilo alikuwa anamwangalia kama vile hajui kinachoendelea. Malilo amenyamaza tu. Baada ya kumhoji, Malilo alisema, baada ya kuulizwa kuhusiana na habari za Ozi, Malilo alisema, Ozi bado ninaye, nashukuru. Lakini aliongea kwa sauti ya kawaida sana. Yaani namna alivyochangamkiwa na namna alivyojibu yeye ni tofauti. So unajua mpenzi mfuatiliaji, kuna kipindi unakutana na rafiki yako anashoboka, halafu wewe umeuchuna, au wewe unamshobokea mtu afu mwenzako anakuitikia katika hali ya kawaida sana. Ndicho kilichoonekana baina ya Malilo na Yusufu hapa. Malilo anaongea kwa sauti ya chini kama mtu aliyekuwa hana furaha hivi, alafu alikuwa kama ni mtu anayemshangaa huyu, mbona anashoboka sana kwangu? Anamshangaa huyu aliye mbele yake kama vile hajui chochote. Na huku yule Yusufu mwingine naye ambaye kwamba sasa alikutwa kule kwa kina Nahiri ambaye alikuwa amejifungia yule Yusuf naye akawa yupo tu anashangaa fulani hivi. Lakini wakati jaribio hilo linafanyika, Nahiri yupo, kuhani mkuu yupo pia, wanaona kila kitu, ila ukimya wa Malilo uliwafanya wastaajabu.
Malilo tulitarajia hapa atampiga makamama na kufurahia sana, mbona amekuwa kimya? Artham akalianzisha. Artham akasema, samahani jamani, naomba kidogo nimuoji kitu Yusufu huyu mwingine ambaye yupo kimya. Artham akamsogelea yule Yusuf mwingine ambaye alikaa kimya, akamwambia, Yusuf, unafikiria nini? Mbona uko mnyonge sana na hali yule ni rafiki yako yuko hapa, kwa nini huendi hata kumsalimia? Yusufu yule akajibu kwa kusema, mimi sina rafiki hapa, sikumbuki chochote. Jawabu lile lilimstua sana Artham, lakini Artham kila mmoja aliyesikia jibu lile lilimstaajabisha sana. Artham akamsogelea na Malilo sasa, na yeye akamwambia, Malilo, tumekuletea rafiki yako Yusuf ili angalau uondoe unyonge. Vipi? Mbona tunaona kama hujafurahia tukio hili? Sisi tunataka tuache huru. Imekuwaje? Mbona kama huo hauko sawa Malilo? Malilo akasema, mimi sielewi chochote hapa. Nahisi kama huyu mtu namjua, lakini mbona sikumbuki chochote? Kisha Malilo akaanza kujishika kichwa. Wakamuuliza, una nini? Malilo akasema, nasikia kama kuna nyuki wanavuma katika kichwa changu, katika masikio yangu. Kichwa kinaniuma sana, nasikia maumivu makali sana. Mara Malilo akadondoka chini na kupoteza fahamu. Kendiasi akatoa amri kuwa achukuliwe apelekwe kwenye chumba maalum akapumzishwe. Nahir akasema, nadhani kila mmoja ameona kuwa Yusufu wangu ni yupi. Himaya ya kukaa siku tatu bila ya mfalme wala malkia ni madhara makubwa. Mnajua nini kitatokea. Naomba mniruhusu niondoke na Yusufu wangu. Baada ya mjadala mzito, ndipo Artham akamuuliza, sasa wewe Nahir, Yusufu wako ni yupi hapa? Sisi bado tupo kwenye utambuzi, hajajulikana Yusufu wa kweli ni yupi na Yusufu mwongo ni yupi. Nahiri akasema, ni dhahiri kuwa huyu mwenye kumbukumbu ndio wangu, aliyeongea na Malilo ndio wangu. Lakini Yusufu aliyekuwa na kumbukumbu ni yule ambaye alitoka kule kwa kina Abdul Aswad, kama nilivyokuambia alikuwa amehifadhiwa kwenda kwa kina Nahir. Huyu ndiye alionekana mwenye kumbukumbu na ndiye aliyemuongelesha yule Malilo. Yusufu mwenyewe kwa mujibu wa Nahir, huyo ndo Yusufu mwenyewe. Japo Nahir walimzuia asichukue maamuzi hayo, wakamwomba asifanye haraka sana, lakini Nahir alilazimisha, alimchukua Yusufu huyo na kurudi naye kwenye himaya yake. Hatimaye maisha yakawa yanaendelea. Malilo kwa sasa akiwa kwenye usingizi mzito baada ya kuanguka, akawa anaota ndoto. Aliyokuwa anaota, aliota kuwa kuna msichana amekuja akamwambia, naomba unikamatie hivi vitabu. Yupo kwenye ndoto sasa, anaota msichana anamwambia, naomba unikamatie hivi vitabu. Lakini Malilo akavichukua vile vitabu akawa anafunua ndani. Wakati anaviangalia vile vitabu vimejaa hati za kiganga na mapicha picha fulani vya kijini. Baada ya muda Malilo akaota tena ndoto nyingine tena, wakati kwenye usingizi mmoja akaota kuna rafiki yake amekuja nyumbani kwake. Baada ya kuwa wamepiga piga stori za hapa na pale, yule rafiki yake akampa zawadi Malilo, akampa zawadi Malilo ya pesa nyingi tu. Malilo akamuuliza, mbona unanipa hizi pesa? Yule rafiki yake akamwambia, ni kwa sababu ya kile ulichonipa, vile vitabu ulivyonipa vimenisaidia sana, nimekuwa napata faida nyingi sana, umenisaidia kwa kweli, hivyo siwezi kukusahau. Wakawa wanacheka sana kwa furaha. Ghafla ndoto ikageuka tena. Mara Malilo akajiona yupo kwake yeye na huyu huyu rafiki yake aliyokuja kumpa pesa, ambaye rafiki yake mwenyewe ni ABALQAASIM, ndiye aliyemuota. Akamuota rafiki yake huyu huyu aliyekuja kumpa pesa, amekwenda naye nyumbani. Malilo akajiona kama yupo kwenye banda la kuku hivi, kuna vifaranga vingi. Kimoja akakishika kooni, yani akakivamia kifaranga kimoja akakishika kooni, akakiinua juu, kisha akakiambia, njoo kwenye maumbile yako ya kawaida na unambie wewe ni nani na nani aliyekutuma. Kile kifaranga pale pale kikageuka kuwa binadamu, ndoto ikageuka tena. Kama unakumbuka tukio hili katika episode zilizopita, ulimuona Malilo alilifanya kweli ile tukio, na hivi vitabu Malilo alivifanya kweli, alikabidhiwa. Sasa kama kuna ufahamu fulani unamrudia Malilo akiwa katika ndoto zake. Sasa akajiona kama yupo mahala Njoo kwenye maumbile yako, akamwambia kile kifaranga kawaida, na unambie ni nani na nani aliyekutuma. Ghafla kile kifaranga kageuka kuwa binadamu, ndoto ikageuka tena. Malilo akajiona kama yuko mahala hivi kuna watu wengi sana, kama ni maskani fulani hivi. Malilo akatoa pesa akasema, kila mmoja ale atakacho, nitalipa. Leo hakuna mtu yoyote kutoa hela yake hapa. Yaani ndoto zilikuja namna hii zikiwa kama zinamkumbusha kumbusha mambo fulani hivi. Ukizingatia Malilo alilala muda mrefu sana. Baadaye alikuja kukurupuka usingizini, ndoto yote ipo kichwani mwake. Alikuwa na kiu, kakurupuka akiwa na kiu sana cha maji, akapewa maji na watumishi wa kasri lile. Mara nyingi ndugu zangu, ishara ya kujua kwamba ndoto ulionayo uliyoyota inakwenda kutokea kweli, au ni mambo yaliyowahi kukutokea, au ni mambo ulionayo. Kuna ndoto zinakuja kukubashiria kutokea kitu. Kuna ndoto zinakuja kukuonyesha tu kwamba kuna mambo fulani yanaendelea, si muhimu sana kwako. Sasa ndoto zinazokuja zikakuonyesha kwamba kuna kitu kimekwenda kutokea, yani kinakwenda kutokea au kilitokea au kinatokea, basi mara nyingi ukiamka unajisikia na kiu ya maji, au unajisikia kutokwa na jasho, au unajisikia kutetemeka. Mara nyingi ndoto kama hizi ukiamka ukipatwa na ishara hizi, mara nyingi hiyo ndoto usiidharau, na mara kadhaa inakuja kumaanisha kwamba kuna mambo yanakwenda kutokea katika maisha yako. Hivyo basi Malilo alikurupuka kutoka usingizini, ndoto yote ipo kichwani mwake. Alikuwa na kiu sana, akapewa maji na watumishi wa kasri lile. Baada ya muda, Maimuna na Artham waliingia mahala alipo na kumuhoji. Ndipo aliwasimulia ndoto yote aliyoiota. Artham akasema, nimekumbuka hivyo vitabu wanavyovisema mimi ndiye niliyempatia, na baadaye na yeye kuna rafiki yake alimpatia wa kibinadamu, na huyo jamaa ni mtu wake wa karibu sana. Nadhani tukimpata huyo pia anaweza kuwa na msaada kwetu wa kusaidia jambo fulani. Malilo amepoteza kumbukumbu. Na ndugu msomaji, nikwambie ukweli ni kwamba Malilo amepoteza kumbukumbu. Kwa hakika yale maradhi yaliyopigwa na Ozi yaliondoa pia na uwezo fulani wa kukumbuka. Ndio maana muda wote Yusufu alikuwa anaongea peke yake, Malilo alikuwa anamtazama tu. Maimuna alimuuliza Artham, kwa hiyo unadhani tutafanyaje? Artham akamwambia, mahadimu wa vitabu vile mimi nawajua, hivyo kama vipi tuwaite na tuwaambie watuletee hivyo vitabu popote pale vilipo, pengine tutapata ufumbuzi ndani ya vitabu hivyo, maana wapo makuhani huku au hata Kindiasi anaweza kutuongoza juu ya hili mpaka tukaweza kupata kinachoeleweka. Maimuna na Artham walikubaliana wawaite mahadimu, yani mahudami wanaohudumia vile vitabu ambavyo alipewa Bwana Malilo, kwa sababu mahudami wao ndo watasababisha aidha kumleta mwenye vitabu vile au kuja wao au kuvileta vitabu. Lakini kumbuka vitabu hivi kwa sasa vinaishi kwa Bwana Ahadali. Kwa hivyo Maimuna na Artham wanakaa Riyadh maalum kuzungumza na mahadimu wa vitabu vile ili waweze kuja navyo ama kuvipata. Ndipo sasa Artham aliamua sasa kuingia katika chumba maalum. Chumba kile kilikuwa kimepambwa na rangi nyekundu tupu. Akakaa kitako na kuanza kuwaita mahudami wa vile vitabu. Hebu tuangalie kwa kina Ozi nako kuna mambo yanaendelea. Ozi ameitisha kikao cha dharura baina yake na timu yake, akiweko Mari bin Fatani, akasema akiweko Mari bin Fatani na wengineo. Katika kile kikao Mari alisema kumwambia Ozi kwamba mimi nimechoka kuishi mafichoni, nitaishi hivi mpaka lini? Nadhani muda muwafaka wa kurudi kwenye himaya yangu umefika. Nataka kurudi kwa ajili ya kuiongoza himaya yangu. Ozi akamwambia, mheshimiwa, huu sio muda muwafaka wa wewe kurejea kwenye himaya, maana itakavyokuwa Kindiasi ameishikilia himaya hiyo kwa sasa, na ukifika tu kuna askari watakutia nguvuni, utakamatwa mzee. Acha fikira za kurudi huko mpaka patulie kwanza. Mari akasema, watanikamata kwa kosa lipi? Maana kama kafara tumeshatoa tayari, kosa lipi lingine? Ozi akamwambia, mzee, ile kafara tuliyotoa haihusiani kabisa na kesi yako. Ile ni kafara ya sisi kuonekana tumemshikilia Yusufu bila ya sababu maalum, ndio maana tukapigwa kafara ile.
Usijaribu kudhani ile kafara inahusiana na jambo lako. Wewe una makosa mengine. Makosa yako wewe ni mauaji uliyoyafanya katika kambi ya Bwana Kindiasi na vilema ulivyowapa majini wake na kafara uliowapiga wale majini, zongo uliowafanyia. Hilo ndiyo hasira ya Bwana Kindiasi. Kwa hivyo wewe kutoa kafara haikuhusu, usije ukaenda utapata matatizo. Mari akasema, iwe itakavyokuwa, ni lazima nirudi kwenye himaya yangu. Garnushi naye akadakia akasema, wakati wewe unawaza kurudi kwenye himaya yako mzee, mimi nina fikra tofauti kidogo. Maana kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Yusufu wote wawili wamechukuliwa na Kindiasi, wanahojiwa, na kwa habari za hivi punde ni kwamba tayari Yusufu wa kweli amekwisha gunduliwa na yupo kwenye himaya ya kina Nahiri. Madhambi yote tuliyoyafanya yako wazi sasa. Mnadhani itakuwaje? Si tutachukuliwa hatua nyingine kali zaidi? Ozi akacheka sana. Kile kicheko chake kikawa kinagawa sauti kama mwangwi fulani hivi ukawa unajigawa. Ozi wakati amecheka, Garnushi akamuuliza, tazama huyu, sisi tunaongea mambo ya msingi, ye kazi yake kucheka cheka tu, imekuwaje sasa? Ozi akasema, kinachonichekesha ni kwamba tumefaulu tayari. Garnushi akamuuliza, tumefaulu kivipi? Mbona hatukuelewi? Ozi akasema, akatoa maneno ya kujigamba sana, akasema, mnajua nyinyi ni wanaume tu, lakini hamna uwezo wa kufikiri. Subirini siku chache, mimi nitakuwa mtawala wa himaya ya Nahir. Nakwambieni nakwenda kuitawala himaya ya Nahir, na sio himaya ya Nahir tu, himaya zote ambazo kwa sasa zinatawaliwa na serikali ya kina Nahir nitazitawala mimi, na hapo nitakabidhiwa na himaya nyingine zaidi ya 100. Nitakapokuwa na nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa kijini, hapo nitaanzisha himaya kubwa, hapo nitazishawishi himaya kubwa kubwa zingine za kijini kuniunga mkono dhidi ya vita dhidi ya himaya ya kina Kindiasi. Mari bin Fatani akasema, mbona hueleweki Ozi, umechanganyikiwa? Utafika vipi kipindi hicho cha wewe kutawala himaya za kina Nahir, na hali unaambiwa kwa sasa Yusufu mwenyewe amesharudi kule? Unadhani Nahir atampa nani utawala? Unadhani Yusuf ataongozaje katika utawala ule? Ozi akamwambia, mnataka kujua nitafanyaje kufikia kipindi hicho cha mimi kuwa mtawala mkubwa himaya zote? Sasa ngoja niwaonyeshe. Kila mmoja wenu macho yake yote atazame kwenye kiganja changu cha mkono. Ozi akakunjua kiganja chake, wadau wake wote walikuwa pale wakaanza kuona mambo katika kile kiganja cha Ozi, ambayo mambo haya ndio yanamfanya Ozi aseme atazikamata himaya zote na atakuwa mtawala wa Nahiri. Ni mambo gani waliyaona? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, nitakuunganishia episodi inayofuata na kushauri bakia hapo hapo uendelee kula na kusikiliza vitu vitamu na vizuri. Lakini kwa sasa nitumie fursa hii kukushauri wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, hebu tumia muda wako kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kutoka hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Watu wengi wanatamani kuwasiliana na sisi katika matukio mbalimbali. Niwaambie kwamba namba za simu zinazofanya sisi tukapatikana hewani ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Tukisoma kwa lugha ya wenzetu hasa kule Kenya, wanapenda kutumia kusoma namba hizi kwa njia ya sauti, kwa njia ya Kiingereza. Basi na mimi nasema ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Waweza kupiga namba hiyo, waweza kutuma SMS yako huko, au ukatumia 0759 20 50 10, 0759 20 50 10, 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Waweza kupiga namba hizo, au waweza kupiga 0711 78 13 28, 0711 78 13 28, 0711 78 78 alafu 83 Wanasema ni 78 13 28 ndio namba ya kuweza kutu. Naam, 98 13 28. Hiyo ni ya kupiga pamoja na kupata ushauri mbalimbali. Namba hizi utakapopiga utawasiliana na sisi. Usijali pale ambapo kwamba utakapokuwa wewe unahitaji kuongea na sisi, pengine umepiga simu sana haikupokelewa, pengine umetuma SMS hazikujibiwa. Usijali ndugu yangu, ujue kwamba kwa sasa tunaihudumia dunia nzima, kwamba ni dunia nzima namaanisha hakuna nchi ambayo hatujawahi kuwasiliana nao, si India, si Canada, si Sweden, si Marekani, si Australia. Tunawasiliana na watu kutoka katika nchi mbalimbali ambao wanaongea Kiswahili na wanasikia, ambao wapo huko ughaibuni na wanasikia lugha hizi tunazosimulia kisa hichi. Kwa sababu hiyo basi tunakuomba uwe mvumilivu, tuvumilie, tupe udhuru, lakini tunakuhakikishia tutakapokutana na SMS yako muda ukifika tumeona tunajibu. Simu zingine ukipiga kati mwafaka tunapokea. Wakati mwingine mtu anaweza kuona amepiga simu tu amesema, usikate tamaa ndugu yangu, endelea kututafuta. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji zile dawa za Khaizarani, Annabati pamoja na miti saba, dawa zipo kwa sasa, alhamdulillah, zinapatikana kwa wingi sana kwa sasa. Zinapatikana pale kituoni kwetu Mbagara Kipati. Kwa Dar es Salaam utafika Mbagara Kipati. Ukifika pale Kipati, ukishuka tu utawaambia nataka kwenda kwa ABALQAASIM Dua Center au nataka kwenda kwa Mangaya panapofanywa dua. Kama unatokea mjini basi utashuka upande wa Sheri, alafu utazunguka roundabout, utakuja hii njia inayoingia vumbi na ingia ndani kidogo, ndo unakuja kwenye dua. Kama unatokea Mbagara huko Mbande, Chamanzi na sehemu zingine Kongowe, basi utashuka hicho kituo cha Kipati, upande huu huu ulioshuka utaona kuna njia yako hapa ya imeingia vumbi, utaifuata hiyo njia unakwenda kwa Mangaya, au utauliza tu bodaboda, nataka ABALQAASIM Dua Center. Ukiuliza tu hivyo basi utakuwa umeletwa hapo. Kila Jumatano na Jumapili tunakuwa na dua kubwa sana. Jumatano ni dua za kuomba riski, rizqan wasi'a. Kuna watu wana riski lakini riski zile wengine hazipiti kwenye mikono yao. Yaani siku zote muombe Mungu riski apitishe kwako. Unajua kuna watu wanapata riski lakini riski zao zinapita kwa ndugu zao, kwa jamaa zao. Kwa hiyo unakuta wewe nyinyi kazi yenu katika ukoo, Mungu anamchagua mmoja wenu, anakuwa yeye ndo ana pesa, yeye ndo ana kazi, basi anakupeni nyinyi wengine. Sasa wale wanakuwa wamechaguliwa na Mungu kupitisha zile riski za watu wengine. Sasa wewe tumia muda huu kumuomba Allah ili riski zako zipitie kwako, ikiwezekana za hao wengine zipitie kwako, ili wewe uweze kusaidia watu. Kwa kuna tunaomba riski pale siku ya Jumatano na dua mbalimbali. Lakini siku ya Jumapili ni dua ya kusachi maradhi. Kuna watu wanaumwa wanakwenda mahospitalini hawajulikani wanaumwa nini. Sasa ukija pale kwa dua tu, na kuna maji maalum tunayatoa pale yale ambayo ameshasomewa dua, tunakupatia, ukianywa hayo Mungu anajalia linakwenda kujulikana tatizo lako na inshallah unaweza kupata matibabu. Tunakuwa na dua kubwa wenye maradhi ya mashetani, wenye maradhi ya uchawi, waliorogwa, waliofungika muda mrefu, vizazi vyao vimekuwa na shida, watoto hawafanyi vizuri madarasa na skuli, manuksi yamejaa, mandoto ya kutisha tisha ajabu ajabu. Jumapili na Jumatano njoo kituoni kwetu pale. Lakini kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi, siku zote tuko pale tunasikiliza watu. Kwa hiyo Jumatatu pia utatukuta tunasikiliza watu, Jumanne utatukuta. Lakini kwa wiki hii ya Jumatano hii, mimi ABALQAASIM nitakuwepo katika mji wa Zanzibar Jumatano mpaka Jumatano, ni wiki nzima tutakuwa Unguja tukijaribu kuwasogelea watu, na inshallah tumepanga mikoa karibu 8 ndani ya Tanzania kwa mwaka huu wa 2020 tutaitembelea mikoa hiyo. Dar es Salaam tunaitoa, lakini tutatembea Dodoma, tutatembea Morogoro, tutakwenda Dodoma, tutafika katika mji wa Iringa, tutafika katika mji wa Mwanza, tutafika katika mkoa wa Arusha, tutafika katika mkoa wa Kilimanjaro yani Moshi, halafu tutafika katika mkoa wa Mtwara. Hii mikoa tayari ipo katika ratiba zetu, na huko kote tunapokwenda inshallah tutakwenda kusoma dua alwiqaya ma'al hizbun nasiri ma'al basmala. Hizi dua ni nzito mno.
Tutakuja kuzisoma katika maeneo yenu. Zanzibar inshallah ndo tutaanza kuisoma dua hii. Tutaisoma mwezi wa 5, nadhani itakuwa ni Ramadhani mwezi 17, wakati masahaba wapo katika vita vya Badri wamesimama kipindi hicho wanapigana, na sisi tutasimama katika uwanja maalum, katika ukumbi maalum tukimlilia Allah. Kutakuwa na dua 4 kwa pamoja. Kutakuwa na dua ya wiqaya yenyewe, kutakuwa na dua ya Hizbun Nasir, kutakuwa na dua Albasmala na kutakuwa na dua ya Ahlul Badri. Tutazisoma siku hiyo pale uwanja kwenye ukumbi wa Khanzari pale Bububu. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa wewe Mzanzibari ambao unatamani kushiriki katika dua hiyo, siku ya Jumatano mimi nitakuweko Zanzibar, njoo upaone nilipofikia ili uje kujiandikisha, halafu majibu yote utayapata hapo nitakapokuwa nimefikia. Kwa hivyo jitahidini sana. Dawa zinapatikana, miti saba mujarrab inapatikana kwa sasa, na miti saba kazi yake kubwa ni kuondoa, mara nyingi ni kuondoa siri zilizomo tumboni. Kuna watu mmeota mnakula vitu usingizini. Tunasema mara kwa mara, ukiota unakula vitu usingizini, yaweza kuwa umekula nyama za wanadamu waliokufa, wachawi wamekulisha, au ukawa umekula vitu vya aina 8, likiwemo jicho la bundi aliyekufa, ikiwemo damu ya hedhi ya mwanamke, zikiwemo nywele za mtoto mchanga, yakiwemo mafuta ya mwanadamu. Viko vitu 9 ambavyo wachawi wenyewe wanavitengeneza, wakavibadilisha, wakavifanya kama nyama au wali au ndizi hivi, ukaletewa ukawa unakula una relax, kumbe umekula vitu hivyo vya aina 9. Na madhara yake vinaweza vikakimbilia moja katika sehemu 4, aidha kwenye ini, kwenye figo, kwenye bandama au vikakaa kwenye moyo. Vikikaa humo vinasababisha madhara makubwa sana katika mwili na maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo jitahidi uipate hii miti saba mujarrabu. Miti saba mujarrab pia, kama kuna mtu amewahi kufaniwa ruqya akatolewa jini, kuna watu mnasomewa marukia majini yanakufa katika miili yenu, au wengine mnasomewa ruqya uchawi unakufa katika miili yenu, hautoki nje. Ule uchawi unakwenda kukutengenezea acid fulani, ndio utakuta mtu anasema siku hizi sipandishi, lakini mwili wangu siuelewi, mara kama nimenyongwa, mara kama nimepigwa, mara nini. Kumbe ni zile sumu za kichawi ama zile sumu za jini bado zimo mwilini mwako. Kwa ukitumia miti saba mujarrab, utakapokula hii itakuondoshea hizo sumu. Lakini miti saba mujarrab pia inatumika kwa kazi ya kuondoa maradhi ya kukosa ladha katika tendo la ndoa. Nikisema hivyo naeleweka vizuri. Wengine wakienda mara moja kamaliza, wengine wanakuwa hawana hamu kabisa, watu wanaweza kukaa muda mrefu hawajasikia chochote cha kufanya. Lakini mbaya zaidi kwamba kuna wengine wanapata maumivu makali ya tumbo, hasa kina mama wanapata maumivu makali wanapokwenda katika period zao, wanapoingia katika ada zao, maumivu yanakuwa ni makali mno. Wengine ada zao hazieleweki, mara zimetoka sana, mara zimepungua, mara zimefunga kabisa miezi kadhaa na mimba hana, mwingine anafunga mwaka mzima. Dawa hii ukiitumia kwa uwezo wa Manani inakwenda kufungua mirija ya uzazi na mambo yanakuwa yako sawa sawa. Lakini kwa wale wanaume ambao na wao, unajua wanawake wana machango karibu 10 na wanaume tuna machango 9, na wanaume pia tuna machango. Hii utalisoma somo hili katika somo maalum la mganga na nafsi iliyodhulumiwa, utaona machango ya wanaume yakoje. Wengine tunaita ngiri, lakini kuna ya kushuka, kuna ya kupanda, kuna ya tumboni, kuna ya mgongo, kuna ya kiuno, kuna ya nyonga. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umebanwa sana na kiuno ukadhani umefanya kazi nyingi, kumbe ni chango lile tayari limekushika. Yako machango pia kwa wanamume. Kwa hivyo ukitumia dawa hii miti saba mujarrab, kwa uwezo wa Allah hayo matatizo yataondoka na ladha itarudi na mambo mengine yataendelea. Lakini una maradhi ya kifua, unakohoa kohoa sana, una maradhi si mishipa imegandaganda, magesi gesi tumboni, Mungu anajalia miti saba mujarrab ndiyo dawa ambayo kwa uwezo wake Allah inaweza ikaondoa hayo tatizo. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo kazi yake ni kukung'arisha wewe, kukurudishia haiba yako, kukufanya ushain. Lakini pia ni dawa yenye kuondoa maumivu ya viungo. Mgongo unauma, kichwa kinauma, paka tu ile sehemu dakika 5-10 hiyo sehemu imepoa hapo hapo ukitumia Annabati El Munawwara. Kazi yake pia kukung'arisha na kukufanya uonekane vizuri. Kuna watu mmepoteza bahati zenu. Mwanzo mlikuwa mkisema mnasikilizwa, sasa hivi hamsikilizwi tena. Mwanzo mlikuwa mnatamaniwa, lakini sasa hivi hamtamaniwi tena. Basi ukichukua hii Annabati Munawwara ukajipaka, basi utang'ara na uso wako utarudisha nuru. Lakini ipo dawa inaitwa Al Khaizarani. Khaizarani ni mti uliotumika, ile fimbo ambayo Nabii Allah Musa alikuwa akitembea nayo akiangusha chini inageuka nyoka. Sasa mti uliozaa fimbo ile ndio umetumika kutengeneza dawa hii inaitwa Khaizarani. Dawa hii utaichukua kwa ajili ya kuichoma katika nyumba yako. Yaani wewe kama nyumba yako ina majini, nyumba yako ina ndoto mbaya, watu hawamuelewani, utaichoma hii dawa. Baada ya kuichoma utasubiri dakika 15 ukiwa nje, ile dawa ifanye kazi. Hata kama kulikuwa kuna majini 100 ndani ya nyumba hiyo, yale majini Yatakimbia. Leo kuna watu majumba yao yana mapanya hayaeleweki ya ajabu ajabu, mapaka yanakuja nje ya nyumba yanalia ovyo, ama vitu vinagonga gonga mchanga juu ya bati. Basi utachukua dawa hii utaichoma, hiyo kesi itaondoka kwa uwezo wa Manani. Lakini waweza kuitia katika mafuta ya nazi pia ukajipaka. Dawa hii inafuta chare za kichawi, zile chare kiza, chare tochi zinafutwa kupitia dawa hii. Lakini dawa hii pia inaondoa gundu pia na nuksi mbalimbali walizonazo watu. Lakini kwenye biashara yako ukiichoma dawa hii, basi ile biashara kwa uwezo wa Allah inakwenda kuwa ni biashara bora na wateja wako watasogea sana. Dawa hizi kila moja ni shilingi 20,000. Yaani zote tatu ni shilingi 60,000. Hii miti saba inatibia maradhi ya ndani ya tumbo, hii anabati inatibia nje ya mwili wako, khaizarani inaondoa matatizo ya mazingira. Kwa hivyo nyumba yako, biashara yako na nini, utatumia dawa hizi. Dawa hizi ukizitaka mkoani waweza kuziagizia, lakini anayetaka dawa apige simu namba hii 0712 440 900, 0712 440 900, 0712 44 0 8 0 9 00, 07 0712 44 0 9 00, 0712 440 900. Hiyo ndio namba ya kupiga unapohitaji dawa. Zile namba nyingine nilizokufahamisha, namba hizi nilizokutajia mwanzo, hizi ni namba za kuchati na kupiga. Kwa walio nje tunachati kwa WhatsApp, kwa walio ndani ya nchi wanaweza wakapiga, tukajibizana, tukaongea. Lakini ukitaka habari ya dawa utapiga namba hiyo niliyokuambia 0712 440 900. Huko ndio utatumiwa dawa, kwa sababu baadaye tuligundua kwamba kuna watu wanatuma pesa zao, lakini nakaa muda mrefu dawa hazijawafikia. Tukaona tatizo liko wapi, ni kwamba tumezongwa na mambo mengi. Kwa hivyo tukamteua mtu maalum, kazi yake ni kupokea oda za dawa na kuzituma, ni tit for tat. Unapiga simu, unatuma pesa yako huko kwa wa mikoani na nje ya nchi, na nje ya nchi nakusudia Kenya, Uganda, Rwanda, hizi nchi Kongo, utatuma 70,000 ya Tanzania. Hatutaki tamaa. Tulikuwa tuna uwezo dawa moja kuiuza 70,000. Dawa moja. Leo kuna dawa mnauziwa, si dawa si wazimu. Mtu anauziwa dawa 100,000 dawa. Mimi nimeona binafsi kuna dawa ya vidonda vya tumbo, kuna bwana mmoja anaitoa kwa dozi moja ni 150,000. Ni kopo tu dogo hiyo. Wakati hii yenyewe miti saba mujarab kwa 20,000 tu unaweza kupona vidonda vya tumbo. Believe or not, nichukulie utakavyonichukulia, lakini lengo langu Allah analijua zaidi nini mimi nakusudia. Kwa hivyo utatuma pesa 70,000 utapata dawa zote tatu kwa 70,000 tu. Tuma huko, na bahati nzuri dawa ziko nyingi, lakini zinakimbia sana hivi sasa, zinakaribia kumalizika. Kwa hivyo inshallah, wakazi wa Zanzibar tunakuja Jumatano kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukajikumbusha kidogo tulipokuwa tumeweka stop, tumeweka kituo kidogo katika sehemu iliyopita. Ni pale ambapo Mari akasema, mbona hatukuelewi? Umechanganyikiwa? Anamwambia Ozi, utafika vipi kipindi hicho na utawezaje kutawala Nahir na hali unaambiwa kwa sasa Yusuf mwenyewe yupo kule? Ozi akamwambia, mnataka kujua nitafikaje kipindi hicho? Ozi akamwambia, hebu sasa kila mtu afungue macho yake atazame katika kiganja changu cha mkono. Walipotazama wakaanza kuyaona mambo ambayo Ozi aliyowaambia atafikaje kufika katika malengo hayo, kitu gani ambacho alikifanya. Sasa na tusonge mbele. Ozi alitoa kiganja chake cha mkono na hapo ikaonekana Ozi ameenda mbuga za wanyama kule kwa kina Maimuna Abanukhi. Alimchukua Yusuf bila kujulikana, na kisha akakutana na Yusufu yule feki, wakawa wanamtisha yule Yusufu wa kweli wakimwambia kuwa, Ozi akamwambia, niko tayari kukusaidia urudi kwenu, lakini kwa sharti la kwamba watakapokuchukua akina Nahir, nataka unisikilize, usikubali kurudi katika himaya hiyo, lakini sisi tutakupeleka kwanza katika himaya ya kina Nahir. Tukikufikisha pale, unachotakiwa kufanya, wewe unatakiwa ujifanye kwamba ni muoga sana. Ndio maana unakumbuka walipokwenda kina Kindiasi Walimkuta huyu bwana akiwa muoga. Walipokwenda kina Abdul Aswad walimkuta akiwa muoga sana. Walimkuta akiwa ni muoga sana. Kumbe ule ni mpango Ozi ambao alikuwa ameutengeneza. Akamwambia unatakiwa ujifanye muoga sana. Hapo watataka kujua kati ya huyu mwenzio na wewe nani mkweli. Sisi tunataka huyu mwenzio ndio aonekane mkweli, na hapo itaamriwa kuwa huyu arudi kwenye himaya na wewe utapelekwa kwenye dunia yenu, maisha yataendelea. Lakini ukijifanya mjanja, kukubali kuwa wewe ndiye mwenyewe, hutapata msaada na sisi tutakuua. Na Yusufu alikubali kwa sababu anatamani kurudi kwao. Ndipo Ozi alimchukua Yusuf feki akampeleka kwa Abanuhi na kule mbugani, na akamchukua yule wa kweli akampeleka kwa kina Nahiri. Kiukweli walipokuja siku ile kugonga wale kina Abdul Aswad waliyemkuta kule ndo alikuwa Yusufu wa kweli sasa, lakini ilikuwa kashabadilishwa. Ozi ni mafia sana. Basi akampeleka Yusufu wa feki akampeleka kule kwa mbugani. Au walipokuja kina Maimuna Ababil kuja kumfata yule Yusufu, Ozi akajifanya na yeye ndo kwanza anakwenda, wakakutana hapa wakawa wanamgombania. Ozi akawaacha wamchukue, kumbe ndio yule Yusuf feki waliomchukua. Yusuf wa kweli Ozi tayari kashampeleka kwa kina Nahiri, ili hawa wakija kuja kumchukua yule wa kule wakamwadhibu, wanamchukua Yusufu wa kweli wanamwacha tena pale Yusuf feki, kwa sababu yule ndiyo mpango wake na wamepanga mipango na Ozi. Ozi alimchukua Yusuf feki akampeleka kwa Abanuhi kule mbugani, na akamchukua yule Yusuf wa kweli akampeleka kwa kina Nahiri. Siku waliokutana kule mbugani, Ozi alikwenda kuzuga tu, lakini Yusuf alikuwa ameshaondoshwa zamani sana. Kwa hiyo akina Maimuna walimchukua Yusuf yule wakidhani ndio mwenyewe, kumbe feki, wakampeleka kwa kina Kindiasi. Kwa hiyo walipokwenda naye kwa kina Nahiri wakamkuta yule wa kweli ambaye ndiye mwenyewe wao, bila ya kujua wakadhani yule ndo feki. Na ule mpango wa maswali ya kujibu wote aliusuka Ozi, maana Ozi alimbana Yusuf wa kweli amwambie historia yake kidogo na kumsimulia ile Yusuf feki, ndiyo maana akamsimulia Yusuf feki, ndiyo maana hata yale maswali walijibu wote kwa pamoja. Na Ozi anamjua vizuri Nahiri, kwa aliamini kwamba Nahiri mwisho wa siku atataka kuhoji tu. Sasa akiwahoji na akajua maswali gani yanaweza yakaulizwa. Kwa hiyo Ozi alikuwa amesharatibu kila kitu. Ozi ni mafia sana. Baada ya kuangalia pale, Ozi alifunga kiganja chake cha mkono na kusema, sasa nakwenda kuitawala ulimwengu wote wa kijini. Akacheka sana, kisha akasema, baba, niko pamoja na wewe. Kana kwamba akawa anaongea na marehemu baba yake mzee Raz, anamwambia baba, niko pamoja na wewe, mimi nakwenda kufanya lile uliloniagiza. Ozi akasema, sitakuacha baba yangu, nitahakikisha nasimamia lile uliloniagiza, nitahakikisha mimi ndiye mtawala badala yako. Hii nakuahidi, nitalipigania baba yangu. Wakati Ozi anajisemesha maneno yale, mara kwenye kiganja cha Ozi ukaingia ujumbe kuwa njoo tumalize kila kitu, kila kitu kiko sawa sasa. By Vishwan. Kaandika Vishwan, maana yake ni Yusuf Shaha. Ujumbe huu ulikuwa unatoka kwa Yusufu yule sasa aliyerudishwa tena kwa Nahir. Sasa Yusufu huyu ameamua kumaliza mchezo na Ozi, kwa hivyo kamwambia njoo, kila kitu kiko sawa. Na huyu aliyekuwa kule kwa Ozi ni jini anaitwa Vishwan. Vishwan ni jini mwenye tabia ya kujibadilisha maumbile ya wanadamu ama maumbile yote. Ndio jini pekee mwenye uwezo mkubwa wa kukopi maumbile ya wanadamu kwa asilimia zote, ni huyu Vishwan. Kwa hivyo Ozi akawaonyesha ile SMS na kuambia sasa kumesha kuwa shwari, sasa kunataka tujipange sasa kwa sherehe kubwa. Garnushi akasema mashallah, hapa itabidi tuandae na mpango wa harusi kabisa baina yangu mimi na wewe Ozi. Ozi akamtazama Garnushi kwa jicho kali, akainuka akaingia zake ndani. Hebu tuangalie kidogo na upande wa kina Rashidi mambo yanavyoendelea. Rashidi baada ya kuongea na Tabia binti muuza duka, aliondoka kuelekea maskani yake. Alikuwa anapendelea sana kukaa kwenye maskani moja, ambayo maskani hii pia hata ABALQAASIM kwa sasa yuko Zanzibar, amekwenda kumfuata mke wake.
Maskani ambayo AbalQasim wanapenda sana kwenda, maanake alipofika kule baada ya kukutana na mke wake, walifikia sehemu moja kunaitwa Misufini pale karibu na kunakotengenezwa ice cream pale, ndo alifikia maeneo yale karibu na mafundi charani. Yeye na mke wake walikuwa wanakaa pale Misufini. Mwanzo mke wake alikuwa anakaa huku maeneo ya huku juu kabisa Mkunazini, lakini kwa sababu AbalQasim amekwenda na anatakiwa aishi na mke wake, huyu mke wake walikuwa na nyumba nyingine pale maeneo ya Misufini, wakawa wanaishi pale. Sasa kwa sababu walikuwa wamefikia pale maskani yake, AbalQasim alikuwa anapenda sana kwenda kupiga stori katika kijiwe kimoja kiko pale karibu na wanaita uwanja wa Malindi. Kama unatoka zako maeneo ya Bububu, ukikunja krosi kama unakwenda mjini, upande wa kushoto hapa utaukuta uwanja unaitwa uwanja wa Malindi. Pa kwa mbele kidogo kuna kituo cha madereva taxi. Alikuwa na rafiki yake pale dereva taxi mkubwa sana ambaye anaitwa Hamadi, dereva taxi ambaye AbalQasim alikuwa anapenda kupiga naye story pale. Sasa na Rashidi naye kumbe ile pia ni maskani yake. Sasa Rashid baada ya kuongea na Tabia binti muuza duka, aliondoka kuelekea maskani yake. Alikuwa anapendelea sana kukaa hapa karibu na uwanja wa Malindi kama nilivyokueleza, mataa ya trafiki kwa pembeni hapa. Kama unatokea Bububu ukifika pale kwenye mataa ya trafiki unakunja kushoto, kama unaenda darajani ukitembea kidogo upande wako wa kushoto kwenye stendi ya gari zinazokwenda Mwanyanya kuna kituo cha taksi Bubu. Hapo ndipo Rashidi alikuwa anapendelea sana kuwepo, na hapo ndipo AbalQasim alikuwa anapendelea sana kuwepo. Rashidi alikuwa anakwenda pale kwa sababu alikuwa na taksi yake inafanya kazi pale, na dereva wake ni kijana mmoja anaitwa Isa, ndo alikuwa dereva wa bwana Rashidi. Kwa hivyo Rashidi alikwenda pale kwa ajili ya kupiga stori. Sasa alipofika pale, kama tunavyojua mambo ya kijiweni, AbalQasim pia yuko pale. Mambo vijiweni, stori huwa zinabadilika badilika, kila mtu anaongea la kwake kutokana na matukio yaliyopo. Siku hiyo katika mazungumzo yao, mara wakawa wanapiga stori za wanawake. Kijana mmoja dereva taksi anaitwa Salim, yeye akaanzisha stori akasema, jamani, hivi hawa wanawake wa kibongo wana nini? Walikuwa wanawachambua wanawake wa kibongo. Wenzake wakamuuliza, unamaanisha nini wewe? Akasema, mademu wa kibongo bana, wakiwa na mwanaume sijui wanakuwa wanawaza nini. Yaani ukimtongoza tu leo, baada ya dakika kadhaa tu ushakuwa ATM yake. Mara oh baby umeme umeisha, mara oh nina njaa, mara oh nataka kusuka, mara shopping. Yaani hao akili zao hela tu kwa wanaume. Kila mmoja akadakia. Kuna kijana mmoja naye akadakia akasema, ndio maana hawa mademu wanakuwa watumwa tu kwa wanaume. Yaani kazi yao kila siku ni kuwa ni watumwa tu kwa wanaume, maana wao wanajua kuwa na mwanaume ni kupewa hela tu. Wanapenda sana hela kinoma. Hizi ni stori za maskan. Rashidi yupo, AbalQasim yupo, lakini kama hawafahamiani fulani hivi, kama wamepoteana. Kumbuka Rashidi aliwahi kutibiwa na mzee Ahdali alipokuwa amepata madhara ya ile pombe alivyopigwa na mama Ainama, lakini hapa kama wamepoteana fulani hivi. Kijana mmoja akasema, yani mimi mwenzenu ndio maana kila siku naachwa na mademu, sikomi. Kwanza mi bakhili, yani demu anaombaomba ovyo tu hela halafu hajali. Yani sasa juzi kuna demu wangu mmoja alikuja geto, kuna season moja hivi anaifuatiliaga nzuri sana, hata mimi huwa naiangalia. Sasa katika mazungumzo yetu nikamchomekea, nikamwambia, yani hii season toka imeanza mpaka sasa namuona star yuko na demu wake, lakini sijaona hata mara moja huyu demu kumuomba hela huyu star. Sasa najiuliza, nyie mademu zetu wa kibongo mkiangaliaga hizi tamthilia huwa mnajifunza nini? Mbona hamuigi haya maisha bila mastress, bila ya kuombaomba hela? Ni kazi yenu ni kuomba hela tu. Hebu angalieni mwenzenu yule demu hajaomba hela toka season ianza mpaka mwisho. Wakacheka wote pale maskani. Kisha akawaambia, sasa mnajua kilitokea nini? Yule demu akasusa akaondoka, nikawa nikimpigia simu apokei, yale maneno yalimchoma. Rashidi akasema, yaani nyie mnanishangaza sana, kwani mmeambiwa kuwa na mwanamke ni lazima? Kama huwezi kuhudumia kaa pembeni tu. Sasa mwanamke bila huduma ataendeleaje? Yule kijana aliyetoa ile story anaitwa Doto akasema, sikia nikwambie, kweli mademu anatakiwa hudumiwe, ila hawa wetu wamezidi bana. Yaani ndio hupumui, vizinga tu kila kukicha. Mbaya zaidi akikuomba hela hajui kuwa na wewe una majukumu mengine, una wazazi wako, una marafiki, una ndugu ambao na wao pia huhitaji hicho hicho kidogo ulicho nacho, wanazingua bana. Rashidi akasema, ndio muoe sasa.
ili usizinguliwe. Yule Doto akasema thubutu, yaani hapa ndio hatari kabisa, maana si ndio mihela yote utaiacha hapo. Rashidi akawaambia hiyo ni afadhali sasa kuliko kuhonga ovyo. Mwingine akasema yaani mimi kinachonikera zaidi, unaweza ukaombwa vocha na mwanamke ukamtumia kisha usipigiwe simu zaidi ya SMS ya asante imefika. Baadaye ukimuuliza mbona siku hizi unitafuti, anakwambia nilikuwa sina salio. Sasa hapo ndio utakapojua kachumbari ni mboga au kitoweo. Wote wakacheka. Mwingine akasema hiyo sasa nafuu sana. Kuna mwenzako mmoja alimnunulia simu demu wake ili wapate kuchati WhatsApp. Baada ya wiki moja yule demu ndo akambloku bwana, mshua hampati hadi leo. Doto akasema sasa kuna mwingine yeye ndo katoa kali ya mwaka, kamtumia demu nauli ili aje kwake. He, si ndo baada ya kuipata demu akasema eti kapata msiba, kwa hiyo hawezi kuja. Kijana mmoja akasema sasa mimi nilikuwa na demu wangu mmoja huyo, yeye alikuwa anapiga mizinga ya kiakili tu, sana sana hela yake ni shilingi 4,000, 5,000 au 7,000 azidishi, ila alikuwa kila siku anaomba hiyo hela, wakati mwingine mpaka buku mbili. Kumbe ana mchezo wake, kumbe ana wanaume wengine watatu kama mimi, anawaomba pesa hivi hivi kila siku anawaomba hela. Hivyo basi mtu huyu kwa siku anatengeneza mzigo wa maana. Unaambiwa anacheza michezo, sijui vikoba na mambo mengine anafanya, yaani kama anaduka vile, kila siku anapiga vizinga kwa wanaume watatu, hela yake ni ndogo ndogo tu, alafu anajifanya itikadi yake kwamba akikuomba hela ndogo sitakuwa ujali ya iumi, kwa hiyo anakupiga mzinga hela kidogo ili mradi tu upate kumpatia. Kumbe kwa siku anakusanya hela kwa wanaume zaidi ya watatu. Hawa mademu watatuua hawa jamani. Kila mtu akasema lake. ABALQAASIM yeye akadakia kwa kusema, jamani, mimi naona hapo suluhisho lake ni kuishi kama Allah alivyoagiza tu, kuwa tuache zinaa na tuoe. Maana zinaa Mtume anasema inaleta ufukara. Ndio hayo sasa, ndio inaleta ufukara. Ndio hayo sasa. Wewe ukipata pesa unawaza kuhonga tu, si bora umuonge mkeo nyumbani wa halali. Lakini pili, wanawake hawa waombaomba hela hawanaga mapenzi ya kweli hawa. Mapenzi ya kweli ni kwenye ndoa tu. Ndio maana Allah akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Mungu anasema katika ajabu ya uwepo wake ni pale alipokuumbieni wake zenu kutoka kwenye nafsi zenu ili mpate kutulia. Tena Mungu akajalia kwa wanandoa mapenzi na huruma, wajaala bainakum mawadda wa rahma. Tena mapenzi ya kwenye ndoa Allah kayaita kwa jina la mawadda. Maana mapenzi ya kwa aina mbili, kuna mapenzi yanaitwa mahaba na kuna mapenzi yanaitwa mawadda. Sasa haya mapenzi ya mawadda ni mapenzi ya ndani sana ambayo huwezi kuyapata kwa mwanamke wa nje abadan, utayapata kwa mwanamke wa ndoa tu. Sasa oweni vijana, acheni zinaa. Huu ndio mpango mzuri na mtapata mapenzi na huruma pia. Mungu anasema jala bainakum mawaddatan wa rahma, kajalia huruma. Huruma ipo kwa wanandoa. Wanawake wa nje hawakuonei huruma, wala mwanaume wa nje hakuonei huruma. Mfano tu, mwanamke wa nje ukienda gerezani, umefungwa, umekaa miaka kadhaa, siku unayotoka akikuona atakwambia baby, sina vocha, na ajui kwamba wewe umetoka zako jela. Lakini mke wa ndoa ukiumwa na kuhurumia na kuguza, mke wa nje toka lini akakuguza? Sana sana akikupigia simu kakuomba hela, ukimwambia naumwa, anakwambia basi ukipata nafuu nitumie 5,000. Lakini mke wako wa ndani ya ndoa atakuvumilia, atakuguza, atakufanyia hiki. Ndio huruma inapatikana ndani ya ndoa. Ndio maana Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu kajalia mapenzi na huruma. Kwa hivyo mapenzi ya kweli, huruma ya kweli itafuteni kwenye ndoa na si kwa wanawake zenu wa nje. Kwa hivyo mimi nawashauri, njia pekee ya kuachana na haya ni kuoa tu. Huruma hazipatikani sehemu nyingine yoyote ile, maana hata sisi wanaume wengine ni walaghai pia. ABALQAASIM akasema tunawalaghai mabinti wa watu. Unamwahidi binti wa watu utamuoa, Mwisho wa siku kumbe una lako jambo, lengo lako ufikishe la kwako tu, alafu baadaye binti yule maskini unaanza kumsumbua. Binti wa watu kajitoa moyo wake wote, kawaeleza mpaka wazazi wake, pengine kawaeleza mpaka rafiki zake kwamba nimepata mchumba na kuja kunioa. Kumbe maskini ya Mungu, lengo lako wewe ilikuwa ni kumchezea tu. Na mimi nawaambia wanaume wenzangu, ukimchezea binti wa watu umemdanganya, utamuoa. Ukamchezea, jiandae na haya kwanza na mabinti zako au wake zako, na wao watasumbuliwa. Lakini kama hilo halitoshi, itafika mahala ile laana itakupiga tu, ndio unakuta unavurugikiwa katika maisha, kwa sababu binti wa watu alijitoa akiamini kwamba kwa ulaghai wako wewe utakwenda kumuoa. Kwa hivyo mapenzi bwana hayana muongo mmoja, si wanawake peke yao tu, japokuwa wao wamezidi sawa kwa hali mlizozungumza, mimi nasema wamezidi kule kupenda penda hela sana, lakini na sisi wanaume tujirekebishe, tunadanganya mabinti wa watu. Inafika mahala binti kajitoa katika kila kitu, ukishapata la kwako unakimbia. Umemshawishi binti wa watu, pengine na dhambi umefanya naye, basi umemshawishi, umefanya naye na dhambi, lakini bado unamwacha kwenye mataa binti wa watu anaugulia maumivu. Ndio maana wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na mastress na mahasira ya kutendwa na wanaume. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawalaumu wanawake, kumbe sisi wanaume ni chanzo cha tatizo pia. Kwa hivyo tunachokufanya hapo, tuacheni ukatili, tusiwashawishi kufanya dhambi na sisi kisha unaenda kwa mwingine. Kwa nini na wao wasiwe wakatili wa kula hela zenu? Kwa na wao wakati mwingine wanakula hela kwa sababu hiyo. Marashidi akadakia akasema, kwa hiyo wewe shekhe, akamwita ABALQAASIM, kwa hiyo shekhe unasapoti wanachokifanya hawa wanawake sio? Akasema ABALQAASIM akasema, hapana, mimi si sapoti, wote wanafanya upuuzi. Muhimu tumrudie Mola wetu, tufanye ibada, tuache tamaa za kijinga. Nafsi siku zote huamrisha maovu. Yule Doto akasema, ah, mademu wa kibongo pasua kichwa bana. Ndio maana mimi natamani kupata kidemu cha kijini hapa. Kama vipi nioe jini, awe ananiletea hela tu, maisha yaende. Aliposema neno lile, Rashidi akajikuta kama aliyepaliwa na mate, akakohoa sana sana. Wakamuuliza, vipi bosi? Maana alikohoa mpaka macho yalikuwa mekundu huku yakimtoka machozi. Alipotulia akawauliza, hivi nyie mnadhani kuoa jini mchezo eh? Kuna shughuli pevu sio kitoto. Doto akasema, hamna bwana, nasikia wao masharti yao sio na demu mwingine tu. Sasa mimi nikiwa na demu ananipa hela, demu mwingine wa nini? Rashidi akawaambia, kwani hakuna mademu wa kibongo wenye pesa zao wakaishi na wanaume wa kibongo wakawapa kila kitu mpaka mtake majini? Doto akasema, wapo lakini wachache, na hata hivyo ukimpata mwanamke wa kibongo mwenye pesa akakuweka ndani anakuwa ni mnyanyasaji tu, anakunyanyasa kinoma. Mara Rashidi kichwa kikawa kinamuuma sana, akawaaga maskani na kuambia, naenda home, nahisi maumivu ya kichwa yananiuma sana. Rashidi akapanda gari yake. Alipofika nyumbani kwake akamkuta Tabia yuko getini anamsubiri Rashidi. Rashidi alishuka kwenye gari akamuuliza, vipi binti, mbona uko hapa, kulikoni? Tabia akamwambia, leo nyumbani kuna wageni na maji yetu haya ya zawa hayatoki. Nimekuja hapa nina shida kidogo ya maji, hivyo naomba kuchota maji humu ndani. Rashidi akamwambia, ondoa shaka, hilo tu umepata. Akafungua geti akamwambia, ingia tu. Tabia akiwa bombani kwa nje, ndani ya geti, Rashidi aliingia ndani kama kawaida, akakuta nyumba safi inanukia sana na chakula kiko tayari. Alikaa mezani, alikula bila kuongea chochote. Akaingia bafuni, akaoga, akaenda kabatini, akachukua kidonge cha Panado akameza. Akachukua kidonge cha Panado akameza. Tabia akiwa kwenye bomba pale getini akashangaa, akiweka ndoo kabla hajafungua bomba, anaona maji yanatoka yenyewe, yakijaa bomba linajifunga lenyewe. Akawa anaogopa, akapiga kelele. Rashidi akatoka mbio akamuuliza, vipi? Tabia akamweleza alichokiona. Rashidi akamwambia, usiogope, hilo bomba naliseti mimi huku ndani, yaani ni automatiki. Tabia akaamini, akachota maji, akaenda zake. Rashidi alichukia sana, akawa anaongea maneno akasema, nyie watumishi mnaboa sasa, mbona mnataka kufanya majirani wanitenge na kuniona mimi mchawi? Sipendi bwana hiyo tabia. Huu mi sitaki bwana tabia hii. Mara akasikia kama milango inafunguliwa na inafungwa, wale watumishi wakaondoka zao. Kwa upande wa ABALQAASIM yuko Zanzibar, Yuko na mke wake amekwenda kumwona. Mke wake akamueleza alichokifanya, na mke wake akamueleza ubaya wa mke wake Saif. Abalqasim, mke wake Abalqasim akamwambia, huyo mkewe Saif, yani mama yangu mdogo, ni mtu mbaya sana. Mkewe Abalqasim akamueleza ndoto aliyoiota, akamueleza kwamba mimi nimeota ananifanyia kadha wa kadhaa wa kadhaa. Abalqasim akamwambia mke wake, sio kweli, hiyo ni ndoto tu, mama yako hawezi kukufanyia hivyo. Pengine hao waganga ndio waliofikia mahala wakasababisha hilo tatizo likatokea. Mimi nakushauri mke wangu, usifuatilie hayo mambo, tulia kwanza, kwa sababu waganga ni wachonganishi. Mke wake akamwambia, najua unamtetea, lakini mimi nimeshaanza kumfanyishia kazi na atajuta kunifahamu. Huyo mganga kaniambia nikipata vitu fulani tu na kwenda kummaliza. Abalqasim akamwambia mke wake, tafadhali sana, hilo zoezi usithubutu wala usijaribu kulifanya. Ndipo Abalqasim akainua simu akampigia Shekhe Ahdali na kumweleza kinachojiri. Baada ya kumweleza Shekhe Ahdali jawabu lake, alimwambia Abalqasim, umakini unahitajika. Ukipata nafasi njoo haraka tuzungumze juu ya jambo hilo. Kwa hili njoo tuonane tuzungumze. Abalqasim kwa sababu alishaambiwa kwamba asionane mara kwa mara na Ahdali, lakini kwa hili Ahdali alimwambia aende. Abalqasim alikwenda. Lakini alipokwenda Abalqasim, kabla ya kuzungumza tukio linalomuhusu mkewe, ndoto aliyoota, Abalqasim alifika kwa Ahdali. Baada ya kufika Dar es Salaam akaenda zake Bagamoyo. Alipofika kwa Ahdali akamueleza kuhusu lile tukio lililotokea siku ile, mpaka Ahdali akamwambia wasionane tena. Alikwenda kwa Sheikh Ahdali na kujaribu kuzungumza naye kuhusu tukio lililotokea. Ahdali akamwambia, mimi sijawahi kuwaza, mimi sijawahi kukuambia umuoe binti yangu. Yaani Abalqasim alimwambia Ahdali, siku ile wewe ndo uliniambia kwenye simu nimuoe binti yako. Nilipokuambia ulipaniki. Kwa nini? Kwa sababu jambo lilikuwa linamtafuna sana Abalqasim. Kwa nini Ahdali alipaniki? Na moja katika siri, sifa ya Abalqasim alionayo, akiwa na jambo linamtafuna atataka mpaka apate suluhisho ya jambo hilo, mpaka alielewe linaishia wapi, ndo anaweza kupata amani. Ahdali akamwambia, mimi sijawahi kukuambia umuoe binti yangu. Mimi ni katika viumbe ambao siamini mahusiano ya majini na wanadamu, siungi mkono, kwa kuwa majini na wajua vizuri sana na hata wanadamu na wajua vizuri sana, hivyo nafahamu roho zao na tabia zao, sikubaliani na hilo, hivyo siwezi kutamka hilo neno. Wakati wakiendelea na mazungumzo, Abalqasim akawa anataka kumwambia Ahdali kuhusu ile simu aliyopigiwa, mara aliyopiga, mara Shukairia akafika na ujumbe akamwambia. Akati atakuanza kuzungumza habari ya lile tukio la kule la mke wake, mara Shukairia akafika na ujumbe akamwambia, baba, kuna ujumbe wako hapa. Ahdali akainuka na kuelekea kwa upande wa pili wa nyumba yake. Shukairia akampa ujumbe, upo kwenye kitambaa cheupe, umeandikwa kwa rangi nyekundu kama na maka peni hivi. Baada ya kusoma ujumbe ule, akarudi alipo Abalqasim. Kisha Ahdali akamwambia, leo nimepata mwaliko kidogo. Mwaliko upi? Akasema, kuna mahala tunatakiwa twende kwenye mahakama, tunakutana na Kadhi Aba Walid. Huyu ni jini mkubwa sana, anaitwa Aba Walid Shamkhakhiri katika jina lake nyingine. Abalqasim akamuuliza, huo ugeni unahusu nini? Huo mwaliko unahusu nini? Na huyo Aba Walid Shamkhakhiri ndiyo nani? Sheikh Ahdali akasema, Shamkhakhir ni kadhi wa kijini ambaye ni hakimu wa majini wanaoishi kwenye sayari ya dunia. Majini tuko na tabaka tatu, tabaka zetu. Wapo ambao wanaishi kwenye hewa, na wapo ambao wanaishi mawinguni, wapo wanaoishi baharini, na sio tunaishi nchi kavu duniani, sehemu wanazoishi wanadamu. Ikitokezea kuna kesi ya ndoa au familia au jambo lolote, basi majini wao, majini huyo Shamkhakhiri Aba Walid ndiyo kadhi mkuu ambaye ni hakimu wa majini wote waliopo duniani. Juzi ulipokuja, kama unakumbuka, nilikwambia kuwa kuna jini wa kike na wa kiume wamekuja wana ugomvi wao katika familia yao, basi wao ndio walisababisha mpaka tumeitwa tukaijadili kesi yao. Niliwaambia wampelekee Maulana Kadhi Aba Walidi Shamkhakhiri kesi hiyo. Kwa hiyo ndio nimeitwa kuhudhuria kwenye kesi hiyo, mimi nikiwa kama mshauri katika hiyo mahakama. Abalqasim akauliza, je, mahakama yenu iko wapi hasa kwa hapa duniani?
Sheikh Adali akamwambia, kwa hapa duniani kwa sasa mahala popote tu majini wanaweza kuhukumiana. Ama Abalqasim akamwambia, lakini pia nasikia nyinyi mna maeneo yenu, mna shule zenu, mna kila kitu chenu, mna hospitali zenu, vipi hii habari? Hiyo mahakama iko wapi? Adali akamwambia, kwa hapa duniani mahakama yetu popote tunaweza tukahukumiana, lakini kwa habari ya shule tunaweza kutumia hata hizi za wanadamu, ila hospitali tuna matabibu wetu binafsi. Zamani wakati wa zama za Nabii Allah Suleiman, Adali akamwambia, kwa sababu umetaka kujua, acha sasa nikwambie kitu. Wakati wa zama za Nabii Allah Suleiman, majini wote walikuwa wanahukumiwa huko Palestina, ambapo ndipo palikuwa na makao makuu ya Nabii Suleiman. Majini kutoka angani, kutoka ardhini, kutoka baharini, kutoka popote pale walikuwa wanahukumiwa mbele ya Nabii Allah Suleiman. Na majini wote walitakiwa kuishi eneo moja chini ya uangalizi wake Nabii Suleimani. Na kwa kuwa Suleimani alipewa nguvu kubwa na Allah, ndiyo maana majini yote yalikuwa yakimtii bila shuruti. Suleimani alikuwa anaogopewa na viumbe wote, mpaka upepo ulikuwa unatii amri yake. Suleimani alitengeneza serikali mbili, za majini na za wanadamu. Kwa upande wa majini, amiri jeshi mkuu alikuwa anaitwa Jumjumia. Huyu ni jini hatari sana, na huyu alikuwa anajua vitu vingi sana, na Mungu alimpa kabuli ya hatari, maana alikuwa ni mcha Mungu sana. Jini huyu alikuwa ni mcha Mungu sana, na alikuwa anajua mambo mengi sana. Hata baadhi ya mambo yake ya dua zake zipo kwenye vitabu mbalimbali zimehifadhiwa. Abalqasim akasema, je, nikitaka kitabu kinachomuhusu huyo jini naweza kukipata? Adali akamwambia, unaweza kupata. Kipo kitabu haswa cha mambo yake yote na maisha yake, jini huyu ameishi vipi, alikuwa anafanyaje, anahukumu vipi, dua zake zikoje. Kitabu hicho kinaitwa Jumjumia, kimepewa jina hilo hilo la huyu jini. Kipo, kinapatikana nadhani, ila ni kitabu cha kale sana, sijui kwenye maduka yenu kama unaweza kukipata, ila katika vile vitabu ambavyo ulinipatia kipo hicho kitabu kinaitwa Jumjumia, kinaitwa hivyo hivyo jina la huyo jini, kinaitwa Jumjumia. Kimeeleza hadi maisha ya huyu jini Jumjumia alivyoishi. Kuna dua nzito nzito za kuondoa nuksi na mabalaa hasa yanayotokana na majini. Dua hiyo ina uweza wa kuangamiza mji mzima na wa majini au wa wanadamu. Dua ya Jumjumia ukisoma kama upo karibu na gari au kioo chochote, unaweza ukakiona kioo kinapasuka ukisoma kwa hawasu zake na nukta zake, kinapasuka chenyewe. Ni dua hatari sana. Abalqasim akamwambia, unaweza kunifundisha hiyo dua Sheikh Adali tafadhali? Adali akamwambia, Abalqasim, umakini unahitajika. Sheikh Adali akaendelea kusema na kumpa faida, akamwambia, katika viumbe waliokuwa wanafanya mambo makubwa wakati huo ni huyo Jumjumia na kiumbe mwingine anaitwa Asifu bin Barkhia bin Barkhia. Huyu alikuwa ni mwanadamu Asifu, na aliishi kwenye zama za Suleimani, na huyu ndiye aliyeshindana na yule jini anaitwa Ifiritu kuleta kiti cha Mama Balqis. Huyu Asifu alifanikiwa kukileta kiti kwa muda mchache zaidi, naye alisema atakileta kiti kufumba na kufumbua. Lakini pia na yeye huyu kuna vitabu vyake vilivyoandikwa vinamuhusu huyu bwana Asifu, na yeye ni vitabu vyenye khawasu na dua nzito nzito. Moja katika kitabu cha dua ambazo unaweza ukakuta dua zake huyu, kuna kitabu kinaitwa Ghazali, kitabu cha zamani sana. Unaweza ukaikuta dua ya Asifu ibn Barkhia aliyoisoma mpaka kile kiti kikaja mara moja. Ni dua nzuri kuvuta vitu vilivyo mbali. Abalqasim akasema, je, na huyo nikitaka huyo Asifu nikitaka habari zake nitazipata wapi? Adali akamwambia, vipo vitabu, lakini kimoja wapo kinaitwa Tariqatul Kubra. Unaweza ukapata habari za huyu Asifu ibn Barkhia, utaona humo ndani yake. Haya nikwambiayo ni mambo ya kale sana. Sijui kama kuna watu wengi wanajua namna alivyoishi Suleimani na serikali yake, viumbe alioishi nao kina Suleimani kama kina Jumjumia, kina Asifu bin Barkhia. Sijui kama kuna watu wanajua mambo yao walikuwaje, ila kwa sasa Kwa upande wetu sisi majini ndio tumebakiwa na huyu Aba Walidi Shamhahir, ambaye yeye sasa ndio anajaribu kufuata nyayo kwa upande wetu sisi majini, anajaribu kufuata nyayo za hao kina Jumjumia, na vile vile kuna jini mwingine anaitwa Naitatron. Hawa wote wanashirikiana na kina Shamharush kwa ajili ya kutusaidia mambo mbalimbali. Wapo kina Sahibul Ajaibi, yani kina Barkan. Hawa wote ni majini hatari sana. Hawa wote ni watawala na ni maamiri jeshi wa ardhini. Nitakupa habari ya jini mmoja baada ya mwingine siku zitakavyokuwa zinaendelea. Abul Qasim akasema, pamoja na hayo, naomba unipe siri ya kuisoma dua ya Jumjumia na hizo dua za Asifu ibn Barkhia. Sheikh Adali akamwambia, kitabu ni hiki hapa, soma hizi dua za Jumjumia, lakini dua hizi ukizisoma lazima litokee balaa kubwa sana. Abul Qasim akapewa kitabu akafundishwa na ile Jumjumia inavyosomwa. Na mimi niwaambie kwamba Jumjumia ni dua kubwa sana ambayo ina uwezo wa kuondoa mabalaa mengi sana. Abul Qasim akachukua kile kitabu akamwambia Sheikh Adali, na kwenda nyumbani kwangu, nikifika nyumbani nitaisoma dua hii. Abul Qasim alipofika nyumbani kwake akachukua ile Jumjumia akaiweka mbele yake, akawa anaisoma. Ile anaisoma, nini kilitokea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuwa nami, nitakuletea katika episode zinazofuata kuangalia dua za Jumjumia, lakini kuangalia kina Nahiri kule, kina Ozi mambo yanaendeleaje, kina Yusufu Nahiri anakwenda kuikamata Himaya, ni kweli ataikamata na atateka, na Yusufu yule mwisho wake utakuwa nini, na nini hatima ya Nahiri? Ndo kisa kinakwenda ukingoni ndugu zangu. Kikimalizika kisa hiki sasa kinakuja kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, ndo kisa ambacho kitafuata. Kwa sasa ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, umesikiliza tu lakini hujasubscribe, hebu subscribe uendelee kupata fawaida nyingi kupitia kisa hiki na vingine. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa Abalqaasim Online TV. Wanaotaka kuwasiliana nasi tumia namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Dawa ya miti saba mujarab tayari inapatikana, tumeshaeleza habari zake. Dawa ya Nabati Munawwara inapatikana, dawa ya Khaizarani inapatikana, na Maun Nur pia inapatikana kwa sadaka shilingi 10,000 tu. Dawa hizi tatu kila moja ni shilingi 20,000, maana tatu ni 60,000. Mlioko mikoani mtatuma kwa namba hii 0712 440 900. Tafadhali wewe piga hiyo namba, alafu agiza dawa zako huko, utaletewa kwa muda mwafaka. Mikoani utalipia shilingi 70,000, utatumiwa dawa popote pale ulipo katika mkoa wa nchi ya Tanzania. Wakazi wa Zanzibar, Jumatano nitakuwepo Unguja. Mara nyingi Wazanzibari mnanilaumu, shekhe, unakuja kimya kimya, utuambii, tunasikia tu kwa watu kwamba umerudi. Sasa nawaambia Jumatano nitakuwepo huko. Sasa mjipange, mjiandae, tuonane kwa ajili ya dua hii ya Alwikaya. Ukitaka dua ya Hizbun Nasir, ukitaka dua ya Basmala, ukitaka ila Jumjumia tu sitoisoma tafadhali. Ni dua ina hatari, kwanza nguvu zake ni kubwa, ukiisoma power inaokuja kushuka pale inakuwa ni hatari. Kwa hivyo Jumjumia tutaiacha kwanza, lakini tutasoma Basmala, tutasoma na Hizbun Nasir, tutasoma na dua ya Alwiqaya. Kwa ukitaka hizi unaweza ukatuona kwa kuwasiliana nasi. Wakazi wa Zanzibar unaweza ukafika Shauri Moyo, Madrasa Shamsia Thalith. Wewe njoo mpaka ukifika Shauri Moyo uliza Madrasa Shamsia Thalith. Ukifika hapo utauliza kwa Sheikh Abulqasim, utaonyeshwa yuko katika nyumba hii. Ukifika hapo ukitaka hizi dawa miti saba, nabati, Khaizarani zipo kwa wingi. Ukitaka dawa za Alibtali zipo kwa wingi. Ukitaka dawa za Sihamu zipo kwa wingi. Ukitaka dawa ya Maunur zipo yapo kwa wingi sana. Ni wewe tu kufika pale. Ukitaka dua tutazungumza na tutakuja kufanyia. Tayari na oda za dua watu wanne, na wewe kama uko Zanzibar weka oda yako kabisa kabla sijafika. Nifuate inbox katika namba hizi 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Weka oda yako, sema shekhe, nataka kukuona, basi na mimi nitajua nakutana na watu wangapi katika hii wiki moja. Sitoweza kukutana na watu wote, tuelewane vizuri, sitoweza kuihudumia Unguja nzima. Ndio maana pia Nimeamua kutengeneza kipindi cha wikaya ili tunakutana katika ukumbi mmoja, tunaifanya wikaya kwa pamoja, lakini pale nitakapofikia sitoweza kuhudumia watu wote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo nina idadi maalum, ikifika nitafunga daftari la kuonana na watu. Kwa hivyo tuma message yako, sema mimi niko Zanzibar, nahitaji kukuona shekhe, nikupangie muda na saa wa kuja kuonana na mimi. Kwa sasa inshallah tufanye dua yetu kama kawaida, ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu afungue sehemu zilizokuwa zimefungwa. Chukua maji yako. Hizi ni dua muhimu pia zinawasaidia watu wengi, na kuna watu wanakwenda kufanikiwa katika mambo yao. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhauful hali biamradhi wa fuqdani, takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii imuauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako, asaa Mwenyezi Mungu ataondoa mabalaa ulionayo. Tukutane katika episodi itakayofuata, lakini wakazi wa Zanzibar Jumatano inshallah tuonane. Tuma message yako, omba kuonana na mimi, tutakutana inshallah. Na wale wanaotaka dawa miti saba Khaizarani kwa Dar es Salaam zinapatikana Mbagala Kipati kama tulivyoelekeza, lakini pia Kigamboni. Kama unakuja Kigamboni unaweza ukavuka na pantoni, ukishavuka hapo unachukua bajaji zinazokwenda Magogoni mwisho makaburini. Chukua bajaji, utashuka mwisho kabisa wa bajaji. Ukishuka hapo utapiga simu namba 0687 20 50 10. Wakazi wa Kigamboni piga simu namba 0687 20 50 10. Anayetaka kufuata dawa ya Kigamboni utapiga namba hiyo 0687 20 50 10. Anayetaka kuagiza dawa mikoani ama anataka kufuata kituoni, namba yako ya simu ni 0712 440 900. Mujue kuzitenganisha hizi namba, ndio huduma utazipata kirahisi. Ukichanganya tu unataka dawa unaenda kupiga 0713 20 50 10, unaweza ukajikuta unacheleweshewa kupata majibu. Au wewe uko mkoani unapiga 076 07687 20 50 10, utafeli, utachelewa kuipata hiyo dawa. Wa mkoani piga 0712 440 900. Wa Dar es Salaam unataka kwenda kituoni piga 0712 440 900. Wa Dar es Salaam unataka kuja Kigamboni kuchukua dawa piga 0687 20 50 10. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.